Amen. Bien-aimés, comme on avait annoncé qu'aujourd'hui nous allons introduire notre séminaire de prière et j'ai commencé en dixième, les mercredis. Amen. C'est le mercredi que nous allons commencer. Tutaanza mercredi. Alafu bien-aimé dans le Seigneur, tutahubiri na Swahili kwa sababu hatuna mtafsiri, tutajikaza tu. Amen. Alors mercredi tutaanza séminaire yetu, na séminaire yetu tulisema kama iko intitulé mafuta ambaye inafanya nini? Amen. Mafuta ambayo inaleta uzima, inaleta ushindi. Amen. L'onction qui donne la victoire. L'onction qui donne la victoire. Bien-aimé dans le Seigneur, na kuambia kama sulipakala mafuta leo na unapakalaka ba mafuta kila siku. Amen. Mafuta unapakalaka inakusaidiaka kunini? Amen. Mwingine anapakala mafuta juu isukule nini? Isukule mwili yake. Au amen. Anapakala mafuta isukule mwili yake. Mwingine apakala mafuta juu ifanye nini? Mwingine anasema mikwe choko chokole, baita babo chokole, donc awe pembe, donc mwindu akuwa ye voilà. Mwingine anapakala mafuta juu wakati anatembea hapana asichuyane. Alléluia, asichuyane. Alors bien aimé dans le Seigneur, hasa Mungu na ye azipakala batu mafuta. Amen. Mungu iko na mafuta yake ile yenyewe ezipakala bazitengeneza yo na mwanadamu, bazitengeneza yo baindie, bachinois, baeuropéen, bakongole ngine nabo bazitengeneza ya ba, lakini bien aimé inasaidia mwili yenye itakufa. Amen. Inasaidia mwili yenye itafanya nini? Itaoza. Tuliangaliaka ba mama zamani tuikomala, ba mama ile ilikuwa pembe, balikuwa pembe pe, bukuona tu ye muzungu ku quartier, mama muzungu, bali mupatia mama muzungu, ndio jina yake bamuita muzungu. Kumbe na batu abayo secret ya muzungu mama. Wakati mama muzungu azeeka, sasa mafuta kumbe na yao inakatala ngozi ikishazeeka, ilikatala ngozi ya mama. Mama alikuwa kwa nyeusi. Tunasema mama ule balichoma ye ama ilikuwa je? Kumbe alikuwa pakala mafuta, mafuta sasa imekatala nini? Ngozi. Ile kwa mafuta yenye imetengenezwa na banadamu, ile mafuta inakatalaka nini? Ngozi. Amen. Hata bakuchangie bagame baseme ile game ile ukapakala yao, lakini bien aimé dans le Seigneur, kuna mafuta yenye ilitengenezwa na nani? Na Baba. Na ile mafuta mwenye ameanza kupakala ile mafuta, e Bwana, haitakatalaka mwili yake. Haleluya. Itaenda na wewe mpaka milele, utakuwa wakungana mpaka milele. Na bien aimé dans le Seigneur, kitabu yetu yenye tulikuwa ya référence, kwenye tunaenda ku référence iko Isaya. Siku moja Isaya, mtumishi wa Mungu Isaya akapata révélation ya neno ya hii neno yetu tunataka soma Luc 4:18. Utatusomea, fungula Biblia yako Luc 4:18 à 19. Some Luc 4:18 à 19. Inasemaje? Luc 4:18 à 19. Inasema namna gani? Aseme roho ya
Luka sura yake 4 mstari wake wa 18 katika jina la Yesu Kristo.
Elobi nini ndeko?
Roho ya Bwana ni juu yangu,
Ehe, roho ya Bwana ni juu ya nini?
Ni juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, kuhubiri wokovu kwa wafungwa na vipofu kupata kuona tena, Kufungua waliochubuka.
Inafanya nini?
Amen.
Amen.
Inasomeka hivi: Roho ya Bwana ni juu yangu,
L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres.
kwa sababu amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, kuhubiri wokovu kwa wafungwa na vipofu kupata kuona, kufungua macho ya waliochubuka.
Il m'a envoyé pour guérir ceux qui.
Amen.
Amen. Nous allons rasseoir. Mitasoma en français. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur, parole du Seigneur.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Bien-aimés dans le Seigneur, je vais commencer d'abord par parler de certaines choses yenye inabidi kanisa tujue. Mafuta ni nini? Wakati wanasema onction, ule iko na upako, iko na upako. Bakasema mtu ile iko na upako, yaani amepakwa mafuta na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ule ni wa upako. Lakini utaelewa kama bien dans le Seigneur, ina batu benye banakuwa na upako ya shetani. Amen. Nabo banapakwa mafuta na nini? Na shetani. Banakuwa na upako ya shetani. Upako ya choko inaipatia mtu mweupe ni upako ya nini? Ya kukua tu mweupe. Haleluya. Uko mweupe yulu, lakini ndani unaoza. Ile nayo iko upako. Lakini onction de Dieu, l'onction divine ni mtu, tukasema huyo mtu ni mpakaliwa wa Mungu, yaani ni mtu ambaye amepakaliwa mafuta na Mungu. Na apakaliwe mafuta na Mungu juu afanye ziaka pani. Haleluya.
Amen.
Anapakaliwa mafuta na Mungu juu ya vitu fulani yenye bametoka kusema hapa. Kitu ya kwanza, mtu atapakaliwa mafuta juu afanye nini? Ya kwanza, mafuta ya Bwana haizi kupakala kama haya kuokoa. Haleluya.
Amen.
Mungu hata kupakala mafuta kama haya kuokoa pale. Mungu hata kupakala mafuta kama haya kuita. Anakuita kisha anakupakala mafuta. Haleluya.
Amen.
Ili mtu apakwe kwanza mafuta, ifo kwanza fe nini? Aitiwe, baite yeye na nani? Na Mungu.
Amen.
Na wakati unaitiwa na Mungu, hautabakia jinsi ulikuwa. Kia zamani kinafanya nini?
Kinapita.
Kinapita. Banaangusha mtu ule wa zamani. Kama ulikuwa mwizi, ulikuwa mlozi, ulikuwa musherati, inapita. Na hapo Yesu amekufanya kiumbe kipya. Na objectif iko hivi: Mungu anakufanya kiumbe kipya, ni pale tumesoma. Yesu anasema ile ilikuwa message messianique. Roho ya Bwana ni Yesu, kisha kumubatiza ni pale alisema wakati Roho Mtakatifu alifanya nini? Alishuka. Na pale ndio anasema maneno ya Roho Mtakatifu. Anashuhudia yeye peke, il a témoigné que le Saint-Esprit est sur moi. Vous savez pourquoi Jésus-Christ n'a pas voulu dire que le Saint-Esprit est dans lui? Parce que lui-même était le Saint-Esprit. Alléluia. Mais dès lors nous les humains, nous qui portons la chair, si kwa mwili, tunapokea ule roho, hatakuwa juu yetu, atakuwa ndani mwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa mwenye akili sana. Alikuwa na nikasema ni ndani yangu, niseme ni juu yangu, kwa sababu tayari kule muagano la kale batu balikuwa banatembea na Mungu juu, Mungu alikuwa anaishi pembeni.
Amen.
Alafu hapa Yesu anasema ni juu yangu. Amenipaka nini?
Mafuta.
Il m'a oint. Apakoli nga mafuta mpo nasala nini sikoyo?
Anatémoigner.
Aha, alléluia.
Amen.
Un oint de Dieu, il est oint par Dieu pour premièrement annoncer la bonne nouvelle.
Amen.
Qui est la bonne nouvelle? Alléluia.
Amen.
Qui est la bonne nouvelle? C'est Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Ah oui, j'aime l'apôtre Paul. Quand il dit que je n'ai pas honte de l'évangile. Alors, je n'ai pas honte de l'évangile. Ah oui. Romains. Merci maman. Non, anasema sina
Oga.
Oga haya.
Haya Bwana.
Voilà. Parce que anajua kama la première mission que Dieu lui a confiée après lui avoir appelé, c'est d'aller annoncer la bonne. Annoncer la bonne nouvelle, c'est témoigner Jésus-Christ.
Amen. Amen.
C'est témoigner Jésus-Christ. Bon, qu'est-ce que Jésus-Christ est pour toi? Tu ne peux pas témoigner Jésus-Christ sans que tu saches qui il est pour toi. Amen.
Amen.
Si on te pose la question, on te trouve avec ton père, tu es avec ton père, on va te poser bon. Qui est celui-ci? Amen.
Amen.
Uko na baba yako basi, qui est celui-ci? Nani huyo? Huyo nani? Parce que déjà, le fils a le témoignage du père. Directement, tu vas commencer toi-même. Baba yangu. Hein? Baba yangu. Njoo huyu. Jina yake nani? Chimanga Chibwabo. Haleluya. Chimanga Chibwabo. Anatuzala watoto sita. Baba yangu anatumikaka ku OCC. Baba yangu, baba yangu. Donc, tu as des choses à dire à ton père. Surtout quand c'est un papa responsable. Pas n'importe quel père aussi. Il y a des irresponsables que les enfants même ont honte de présenter leurs parents. Non, ah, je vais lui présenter comment? Attention, toi, papa responsable. Et tu dis que non, les enfants ont l'habitude de te fuir, c'est parce que tu es irresponsable. Comment quelqu'un aura le courage de présenter un irresponsable? On te voit avec cette femme, l'autre femme, l'autre femme, l'autre femme. Maintenant, la femme, quand il va présenter que c'est le mari de notre maman. Mais il a l'autre femme là-bas, non? Ça va. Attention, il ne faut pas être un papa irresponsable. Un papa qu'on voit, tu es déjà tombé, tu manques. Ah. Et on te voit, unatapika. Papa mwa kutapikia munjia. Et même ton enfant, anapasha kukuta pale anakuacha anaenda. Sasa mimi kama mimi najiheshimiaka. Attention na upeti bwe unajiheshimiaka. Unaona baba yabo unasema u papa pa nakakuta ma désordre wewe peut-être akusogelea. Alléluia.
Amen.
Amen. Alors nous, bien-aimés dans le Seigneur, notre Dieu, c'est un papa responsable. Dis après moi, mon papa est responsable.
Mon papa est responsable.
Notre papa est responsable.
Notre père est responsable.
Alléluia. Notre père, il est responsable. Et il y a des Français qui ont dit qu'il y a une différence entre papa et père. Moi, j'ai dit que moi, c'est fou. Mais moi, j'ai l'intention. Ce qui m'intéresse, c'est l'intention. Qu'il soit papa ou père, c'est l'intention. Alléluia. Qui m'a poussé à les qualifier ici. Alors, bien aimé, la première des choses, l'onction nous donne une mission.
Nouvelle. Bien-aimé, Jésus a dit, cette nouvelle va permettre la guérison. Alléluia.
Amen.
Vous avez une seconde mission, c'est aller guérir. Allez guérir le monde qui est malade. C'est le monde qui est malade. Et Jésus, il sait bien que le monde que j'ai créé, c'est un monde malade. Apocalypse 12, 12, il avait dit que malheur à la terre parce que l'accusateur est descendu là-bas sur la terre. Attention na mtu mwaleta vita mbinguni. Haiko blague. Haleluya.
Amen.
Kwenye kumba Mikael bebana pika shotoka. Haleluya. Ba Mikael wanapika ngumi hivi akamata mpanga. Biblia inatuambia ile Mikael na watu akamata mpanga hivi. Ba Gabriel benye ni bavoye benye bandaka shisote Mungu kulisikio na Mungu anabatuma. Kisha type ile inaleta vita kule. Wakati banatuambia multitude ya malaika ndio mbinguni, type ya kuogopaka. Ukaona kama shetani atakuogopaka, jua pa makuta hapo, jua uko na mwili ya kuteleza, jua yuko hataye zero. Haleluya. Sasa Mungu anajua kama dunia inagonjwa.
Amen.
Awe. Na Biblia zinasema dunia inalewalewa. Kama mlevi, banani wanalewalewa? Mnawaza hii dunia kama bulongo ishalewa.
Wanadamu.
Be banalewalewa ni nyie wanadamu. Muko balevi. Mwasema mlevi tu mwewa pia kaiko. Me mlevi mwingine bongo ni mlevi. Sasa kwa mlevi unalewa zambi, uchoyo, ulozi, mlevi. Batu ya kwiti eske bazawa? Haleluya.
Amen.
Batu ya kwiti eske bazawa? Lewa, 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 lewa. Sasa roho ya Mungu ni juu yangu. Sasa niende niponeshe bale banini? Balevi. Bagonjwa wale wanagonjwa malali, malali ya uchoyo, ya usherati, malali ni baponeshe. Haleluya.
Amen.
Amen. Ni baponeshe.
Amen.
Roho ya Mungu ndani yangu, juu yangu. Ya tatu ni kuleta deliverance. Aswa la deliverance, ufungulivu.
Ufungulivu.
Haleluya.
Amen.
Bo, depuis wewe uliokokewaka ukaokoka, bo, ulishaka fungua bangapi? Bangapi bashaka funguliwa à travers wewe? Haleluya.
Amen.
Bangapi bashaka funguliwa à travers wewe? Eh? Wala wewe Mungu alikuumba tu sawa cadenas yenye ayo kama uko sa fungulo yenye ayo kwenye cadenas yake iko. Banakupatia fungulo yenye ayo kama cadenas iko. Utapima mu macadenas zote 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 zote. Lakini mwanadamu anampatia fungulo yenye ayo cadenas, atauliza mwalimpatia yao. Cadenas ya hii fungulo sasa iko wapi? Alléluia.
Amen.
Tu as déjà délivré combien? Et quand on dit toi, tu as déjà délivré, c'est pas toi qui délivre, c'est lui qui t'a envoyé dans la mission. C'est celui qui délivre.
Amen.
Oh, tuko Bakristo ya Katolike. Hey, Mama Maria, mzazi wetu, tuombee kwa Bwana. Baprotestant, hey, sie manyimbo ya wokovu, hey, Bwana Yesu alitu. Wewe mporo protestant, ushakadélivrer mangapi na jina ya Yesu? Ile fungulo yenye nilikupatia, ulishaka fungula nao vifuli ngapi? Poro wa jina. Oh, réveil, réveil, yote bakia tu kukuwa nasema langue. Senda bashanda braro da baria shanda bo. Oui, c'est bien. Et c'est la Bible qui nous recommande de parler à langue. Sasa umeleta watu ngapi kwa Yesu? Ushuhuda yetu tumeliita wa Kristo na tumejua tumeleta wangapi kwa Yesu?
Amen.
Miaka 10 Na kuku hata wewe tuseme hata kuku, munisamehe kama kuku inasikiaka pale, imeshuka sana. Haleluya.
Amen.
Kuleta hata kuku usema nishafanya Yesu nishaleta kuku kwako, kwa sababu batu wenye akili umeshindwa mafundisha, hata tukupatia zikuku na mabata na mang'ombe. Haleluya. Sio mimi nasema pale ninashuka sana. Maana wewe mwenye ushashinda kuhubiri bado habari njema, wewe ni makuku. Yesu atakwambia ushaka hubiri, unamwambia makuku yangu, mabata yangu. Haleluya. Sema no no anaye muashe mliingiaga makuku mabata. Na mimi Yesu nilifundisha mabata. Misio yetu ya leo haiko kufundisha mabata. Ni kuchunga mabata yetu tusikule, makuku yetu tusikule. Haleluya. Ah oui. Mission ya ine, c'est donner l'espoir. Nous sommes ouais pour aller donner l'espoir, pas le désespoir. Richard, l'espoir c'est quoi ça?
Matumaini.
Tumaini. Tumaini. Alléluia. Donner l'espoir à ceux qui ont perdu l'espoir, ceux qui sont désespérés. Unakutana mtu wewe Mkristo, unakutana mtu asha désespéré, mara hiyo mimi natajiua, ninafika kumwisho, maisha inanisumbua, siwe niende wapi hapa tu, nitakufa, nitakufa. Ona sasa Mkristo wenyewe mwiko na Yesu, maisha yenyewe mama inakuwa nguvu, na wewe ushaona tu, na mimi tunda na mimi atuka na vitu ile njia tu ile niko ndani. Haleluya. Na mie kule ndio niko. Okay, mwenye alikuwa na roho hata pale ndio inatumika kuyaleta nini? Tumaini.
Ndiyo.
Huyo ameshapoteza tumaini, sasa wewe mulete nini?
Tumaini.
Haleluya.
Amina.
Dunia ilikuwa imepotea, Yesu alikuwa leta tumaini. Hapana, sikuacha, niko pamoja nanyi.
Amina.
Sawa, msitawaliwe na mwili, mwache mimi watawale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Unaona Mkristo wa leo unakutana mpagani analia, sasa wewe unalia kumshinda kwa sababu yeye mshaiwaiba mwato tenor na base. Sasa unakia muongezea tenor mkilio yake. Hey, papa, naona ndoa yangu ishakuwa ndio hiyo. Ndoa yangu inapitiza. Hey, mama, wewe uko kumwanzo kwanza. Hauyaona hata kitu. Ungali utaona. Ule ni Mkristo. Amen.
Amen.
Ule ni Mkristo. Amuye kama batu bapagani banaleta baraporo kwetu paske Mungu anajua tuko na cha kuwapatia. Alafu wakati tunakosa cha kuwapatia tunakuwa bure.
Amina.
Tuko mipamba. Azoya boy mama teri moto atuka wapi? Nitoka Butembo atuka hapa maana kibuni ya iko matatu. Mewe teri wewe ushauna parcelle moto unamwambia yeye bwana iko matata na mie kwanza niko natafuta kwa kuenda. Haleluya.
Amen.
Patie espoir. Sasa sisi tuko na Yesu tutasema mama. Hapana, ile masomo ile darasa nilipita ndani. Na haiko ya muda mrefu. Ule ule mwenye alituita Yesu alimaliza yangu, yako kunapita sasa hivi.
Amina.
Kwanza mimi naanza yako, naanza ona baraka zako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa analala usingizi ya 40% unamuongezea ingine 40 anafika mkatreve. Haleluya. Anaenda lota mandoto za mbinguni, oh nililota mbinguni. Hapana. Kanisa nitabambia zamani nishatoka mzile ndoto mamani. Nishazikataa. Oh nililota mbinguni.
Kumbe ilikuwa nakuwa watatu. Oni nilota mbinguni. Kisha sasa nililota mbinguni, mimi nasema niona wamiwa na baba nane mingi shakomea yulu mbinguni. Eske mbinguni wanakula banane na miwa? Niliona tu maisha ya mzuri hapa kudunia. Maana Mungu anakuonesha naweza kubadilisha, haiko mbinguni. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Nisema ile ndoto ni yaje. Bien aimé, après kupatia espoir, mission yengine ni kulibérer les captifs. Na ndio maana Yesu, wakati watu wanasema Yesu alikufa, Yesu alikufa, hapana, alitoka ndani ya mwili ya Maria, lakini alishuka kwenda libérer bafungwa. Na banasema baliona Yerusalemu, sura za banye balikufa zilionekana.
Amina.
Maisha yenye ilikufa zamani wanaiona. Grâce yako yenyewe balitaka nyangia inaonekana, baliona. Haleluya.
Amen.
Yesu alishafanya nini? Amelibérer. Celui qui est libéré libérera. Amen.
Amen.
Mwenye amefunguliwa atafanya nini?
Funguliwa. Afungua.
Atafungua. Eske umefunguliwa juu fungue? Ndio maana tu unakuwa wa kufunga, wa kufunga na hautawezaka kufungulia.
Kufungula.
Kufungula. Niko na mapepo, niko na mapepo ziko nanisumbua. Maurice, mapepo zae. Niko nasikia mapusi ziko nalia. Mama, hama ile nyumba. Hama tu ile nyumba. Ule ni Mkristo? Hama ile, niko nasikia makuku, mambata ziko alilia mnyumba yangu usiku. Hama ile nyumba. Mkristo mwenye ameokoka atakuwa anasema, mama, mabata na makuku. Ambo eske ulishaokoka? Sawa? Akakwambia kweli nilishaokoka. Leo mie na wewe tutenda lala mwile nyumba, tutaexpérimenter wokovu. Kama kweli tulishafanya nini? Tulishaokoka. Na wakati mtaanza omba, mwenye abudu Yesu. Taka tu, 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 tu. Akatoka ile siku anaona ile mabata mapuse kulia, atasema Yesu iko.
Ndio.
Na kama alipokeaka Yesu wa bongo, atatafuta pokee Yesu wako.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Libérez les captifs, batu bebasafungiwa na mapepo, na mapepo wewe. Umeokoka lakini mapepo zingali zinatawala maisha yako. Wewe sois libéré au nom de Jésus.
Amen.
Si au moins tu as été oint par Jésus, qu'il te libère de ces démons. Unaanza kazi, unaanza kazi, unatafika kwa kazi hivi, makuta inaishi. Inaishi. Unataka enda hivi, inaishi. Pengine mufiase anaenda tu mufiase. Anashanje na masystème. Ule wa mbele sikuwa naongea na yeye, nilikuwa cheka. Hata yeye ongea naona niko nacheka. Njoo msiko naongea tu. Sourire, anasema c'est sourire ndio la femme, sourire ndio la femme. Wapi? Wapi? Alléluia.
Amen.
Est-ce que tu es libéré? Est-ce que tu es libéré? Unafungwa. Yesu akaingia, atashuka ndani ndani, atashuka ndani ndani ya kwenye wanakufungia. Atashuka ndani na kwenda kata nini? Bachaînes yote ataikata.
Amen.
Mais wewe mwenye hayakuwa libéré, unatafuta libération, batakukula franga, utasumbua na watumishi. Ale prophète, tabiri juu ya maisha yangu.
Yesu amenionyesha maisha yako, unapatikana Kindia, wewe unafungwa na jamaa yako, utakuya kuibada kesho asubuhi na size, utapokea ufungulivu. Kuja, kuja, kuja size. Mekoma wewe mwenye haufunguliwe utenda pokea vya mwenye anafungulaka. Ya kwanza ungeenda jiuliza, eske nimefunguliwa juu niende huku na makuta? Sasa kule, hii ni kiti ya Yosefu, hii ni kiti ya Yuda. Mnipe majina ya watoto wa Jacob. Mnipe majina. Amepanga makiti ya watoto 12. Haleluya. Sababu kama mbale watoto 12 kuko benye balikuwa biko na zambi. Baba yao alibagawia heritage na biko na zambi. Rubeni analala na bibi ya nani? Ya baba yake. Lakini wakati ya kugawa heritage walimupa. Kaona watu wamegawiwa na baba yao kitu, haiko kusema ndio wanajulikana na Mungu. Kwa sababu papa ni responsable, anapaswa gawia na mfanya dhambi mjama. Haleluya. Amen.
Amen.
Bienvenue le Seigneur. Libéré. Kuwa libéré, juu libéré. Kuwa libéré na Yesu juu ufanye nini? Ulibéré. Mais bien-aimé, kama si vile vifungo vitaendelea kukamata. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Unapanda juu unashuka chini, unapanda juu unashuka chini, unapanda juu shuka chini. Chini pa libéré. Utaenda huku narudia huku narudia huku, utabakia le même.
Amina.
Mais quand on est libéré, on se donne la maîtrise de soi. Alléluia.
Amen.
Quand on est libéré par Jésus, Jésus nous donne ce qu'on appelle maîtrise de soi. Ezoya boye, je suis libéré. Est-ce que munyololo ekokanga lisusu? Est-ce que kilumba ekokanga yo mama lisusu? Est-ce que molango ekomema yo lisusu? Oh, moyibi. Non, hivi vishakatiwa. Alléluia.
Amen.
À un moment donné, onaka masinye kumwili yako. Kwenye Yesu alikukatakata kama sheni yenye ulikuwa unafungiwa. Na wakati banataka kurudisha sheni unasema hapa kulikuwa sheni ya saa ile ilinitesaka. Wakati Yesu aliingia ikafanya nini?
Katika.
Ikakatika. Bien-aimé. Alors, à la fin, ukisha libéré, mission yengine ni kupublier grâce.
Amina.
Publier grâce. Ah. Et l'apôtre Paul a dit que non, tout est grâce. J'ai fait tout par grâce de Dieu. Unapublier neema. Hakuna kitu kenye tunapata bila neema.
Amina.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu tunapata bila neema. Yote ni neema. Utasikusumbua unasema unapata hiki tu ni neema. Et la grâce est individuelle. Ba Yesu abaingiake bawili ndani ya maisha ya mtu banaingiaka. Yesu aliingiaka moja.
Moja.
Na wakati aliingia moja analeta neema yake tu kwako. Ni yeye moja tu. Neema ya Golgotha ni
Kama bahari
kubwa,
neema tele milele, neema ya Golgotha.
na ya Haleluya.
Amen.
Neema ya wapi?
Golgotha.
Ah, neema ya Golgotha. Yesu akasema tout est accompli. La grâce de la délivrance, c'est sur la croix. Hasa mwimbaji anasema ni kama bahari
kubwa.
Sasa neema tele Tena ya wapi?
na ya milele. Ya milele.
Ya milele. Unaona?
Bale batipi balikuwa naandikaka nyimbo, nyimbo inafundisha. Hapana. Soki nakomi na lola, ngana koyebisa Jésus, Jésus longola banje. Jésus longola banje. No. Sikoyo kokoma na lola eza nani? Eh? Mais mupagani unakia muimbia kanyimbo neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya nani?
Ya Golgotha.
Ya Golgotha. Ile neema ni kwenye Yesu anasema yote imefanya nini?
Imekwisha.
Imekwisha. Mi singo yake Yesu wa kufufuka. Mimi napendaka Yesu wa kumsalaba. Haleluya. Singo yake Yesu wa mkaburi, kama wewe na chuma mkaburi na kuona wa kumsalaba, juu kumsalaba. Batu banasemaka tena angelifufukaka ingekuwa kaete hakukufaka. Kiroho Yesu hakukufaka. Basi mtu mwenye kumsalaba atasema yote imekwisha. Sasa mimi ningali nangua kumaiti yako ni. Yesu alituokoa akiwa mzima.
Amen.
Amen.
Amina.
Akiwa mzima ndani ya mwili na akiwa mzima kimungu, Mungu, Mungu, Mungu. Mwenye haya kuwaka na mwanzo.
Amina.
Parce que yeye iko.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Ah, il n'existe pas mais iko.
Iko.
L'existence fait penser au commencement.
Amina.
Nous, nous existons parce que nous avons un début. Mais Dieu n'existe pas parce qu'il n'a pas un début.
Oui. Oui.
Lui, il est.
Il est.
La raison pour laquelle il avait dit que non, les dieux allaient dire que non, les je suis. Niko, mimi, mimi ndimi, mimi.
Niko.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi asema twende tangaza nini? Grace. Mama, ona kama niko hivi. Haiko maombi ya 50 jours. Lakini ni neema tu. Neema inapaswa kulocaliser mu maombi ya 30 jours. Yetu tutafanya hapa. Inakulocaliser tu mu maombi ya 30 jours, mais inakuwa tu neema.
Amen.
Mais paka bwana intimider watu. Oh, ona mimi ni kweli nifaka jeûne ya 100 jours. Ona mpagani anaenda raisonner. Jeûne ya 100 jours. Déjà nayua jeûne mitafanya 100 jours na siku lake. Siku yake. Basi mamani, ule atakuya kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Mwambie neema ya Mungu inaweza kamata mlevi inamfaa pastor. Neema ya Mungu inakamata mimi mtoto wa poligami, niko nahubiri hapa. Neema ilikuwa je? Ilinilocaliser bila mie tu. Pastor moya acha nite kipastor. Anaambia bata se watoto wa usherati hawataonaka Mungu. Mungu hawajui. Akasema una huu, una hiki. Na huyu pastor huyu hauna akili. Haleluya. Kole kabambi mshingo na akili haiko. Msiko mnatuheshimia mu makole sasa mnaziona mshingo hapana. Mtuheshimie mtabia zetu.
Amina.
Tunafanana Yesu. Eske Yesu alivalaka kole? Pastor sana kiana kole unaweza tetemeka, hey hey, mchungaji, mchungaji. Mwenye anakuja bila kole napiga tu ni masolo se huko mwenzangu huyu bala kole huyu. Haleluya.
Amen.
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 Ni kweli wenye wametembea sawa na wamepewa kile kitu tuwaheshimie, lakini isikuwe intimidation, tukuwe intimidé na kile. Na ndio maana bamama kama hapa bakachomoka baende panga injili bana wazarau, banadharauliwa, banadharauliwa sana. Nitabambia tu moya, grâce ya Mungu inaanguka kwa kila mtu.
Napendaka sana féminin. Mu féminin, napenda sana féminin. Ya mbili tu, si tena mvingine. Mi napenda féminin. La Bible nous dit, au commencement, Dieu créa la terre ou le monde.
La terre.
Il dit la terre. Et la terre a donné vie à beaucoup de choses. Mwanadamu aliumbika Mungu akishaumba
Terre.
Terre. Akishafanya terre. Haleluya. Miti ziliota Mungu akishafanya nini?
Akishatia udongo.
Haleluya. Chakula na matunda yenye Mungu alisema batu bakule mu jardin d'Éden. Haleluya.
Amen.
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 Na mwanadamu na yeye akaumbika. Ile udongo ndio Mungu alifanya nini? Alitumia udongo. C'est la terre. C'est au féminin, c'est au masculin.
C'est féminin.
Alléluia. Amen.
Amen.
Celui qui donne la vie a le pouvoir de la reprendre. Mwenye anapana maisha iko na pouvoir ya kuikamata tena. Na ndio maana bulongo mungali na pouvoir ya kukamata hata udundelunde aye. Bulongo mungali na pouvoir, utarudiaka tu nani? Ulitoka mavumbini na utarudi wapi?
Mavumbini.
Ok. Yengine féminin, c'est la femme. Yengine féminin, c'est quoi? C'est la femme. Mungu alikuwa akishatosha vyengine vyote. Akaleta yengine féminin, la femme. La terre a donné la vie à l'homme. Alléluia. La forme à l'homme. Pas la vie, la forme à l'homme. Ilimpatia mtu forme. Niende tena nitafute ingine féminin. Akaleta ingine féminin, la femme. La femme donne quoi? La femme donne quoi? Il donne la vie. Oh. Wewe nani aliumbiwa kwa kupita mwanamke? Nani? Amen. Mungu anatumia mwanamke juu leo watu wazalike kudunia. Remplissez la terre par qui? Par la femme. Alléluia. Et puis la femme a le pouvoir aussi de reprendre la vie à celui qui l'a donné la vie. Attention, batoto be banazalawaka ba mama yako. Fanya blague na baba yako, mais hapana kufanya blague na mama yako. Mama yako akasema neno, anafanya tu hivi, weye, weye, utakufaka pale. Badi mwanamke Adamu akakutanaka mwanamke nasha simama na mwanamke alikutaka bwana na analala usingizi. Nasema bongo?
Kweli.
Sasa wewe uko théologien, uko na Roho Mtakatifu. Sasa hapa sasa yeye Mungu Baba anabakia na mwanamke, biko wanaongea, walikuwa wanaongea nini? Walikuwa wanaongea nini? Mwanamke akapenda haribisha, anaharibisha. Pascal, bibi yako akapenda kukuharibisha, atakuharibisha. Na maisha yako utajikuta inaharibika. Mwanamke banaua. Na ndio maana Yesu anasema hivi, Yezebeli, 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 Yezebeli hakukuwa mwanaume. C'était une femme. Ok. Mimi naenda kwenye féminin juu unisikie mzuri. Tunaenda mu Yohane. Jean chapitre 1er. Au commencement était quoi?
La parole.
La parole, c'est au féminin, c'est au masculin.
C'est féminin.
Et la parole donne quoi?
La vie.
La vie. Ok. Ok. La terre, la femme, la parole. Alléluia. Et la parole a le pouvoir de donner la vie et de reprendre la vie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Et bien aimé dans le Seigneur, féminin ya Mungu njo utanisikia mbaya, lakini unisikie. Féminin ya Mungu ndio faiblesse ya Mungu. Haleluya. Njo kama unataka cheza na Mungu, cheza na parole yake. Haleluya. Kama unataka cheza na Mungu, cheza na kanisa yake. L'épouse, c'est l'église.
Amen.
Pale hamutasikilizana na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Épouse wa Mungu ndio faiblesse ya Mungu. Mungu analiaka juu ya épouse wake. Mungu alikuya akavala mwili juu ya bibi harusi.
Amina.
Haleluya. Juu ya bibi harusi. Unapocheza na bibi harusi unacheza na Mungu, na Mungu hatakuachia pepo. Tu joues avec la parole. Attention, attention. Cette parole de grâce. Romains 6, 23. Alléluia.
Amen.
Nasema mshahara wa dhambi, lakini c'est le don gratuit de Dieu
C'est la vie
éternel. Un don gratuit de Dieu, c'est une grâce gratuite de Dieu. Mais pourquoi toi tu ne veux pas proclamer cette grâce? Gratuit, gratuit, gratuit. Allez prêcher. Ça ne demande pas. C'est la raison pour laquelle même l'État ne résiste pas à ça. Quand tu te présentes, tu as un vrai Jésus. Monsieur le Président de la République, moi je viens prêcher la parole de Dieu au Congo. Et quand il voit à toi, le Saint-Esprit est à toi. Il ne va pas résister à cette parole. Mais toi, quand tu viens pour aller t'enrichir, je vois que le pasteur aujourd'hui, il roule dans des belles carrosses et moi aussi j'y vais pour que na mimi nikuwe na gari. Alléluia.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa bien-aimé, unaona vile vitu vyote vile vinasema hapa. Eske uko na mafuta juu pakale mafuta?
Yale.
Ha. Amen. Uko na mafuta juu pakale mafuta ama hauya pakaliwa mafuta upakaliwe mafuta. Séminaire tunaanza à partir ya mercredi usubuhi tuko hapo. Ningelikuwa niko na uwezo, ningekuwa nalamuka, ninafika kwa kila mtu mimi najua huyu. Kama ungali mkitanda, mimi nakamata fimbo, ujue kama wakati ya kwenda kuséminaire nini. Mimi sina uwezo. Lakini Roho Mtakatifu namwambia ke kama utakwenda wapiga fimbo kwa vitanda au maseke fuete ba me baonekane hapa 6 à 8 heures. Na hatutakuwa nafika hata 8 heures. Tutakuwa namaliza hapa jusie kanisa yetu tunapenda watu wene mkazi. Musiko mubavivu. Benye batumikaki. Vous êtes là, vous ne travaillez pas chaque jour. Oh, maombi, maombi. Ona kama maombi nini utumikaki. Kuna barabara mabitambala na kufunga mabikwembo ndio unatafuta jidoka mkanisa. Kila siku. Amen. Tunapenda tukue na Bakristo na banajua omba Mungu na banajua shika neno la Mungu, asema asiyetumika hastahili
Kula.
Pastor mwani nilimuona kule anashindaga na robe ya mweupe. Robe ya mweupe. Kila siku kwake ni maombi. Sikiliza. Hey. Hey. Haleluya.
Amen.
Na ngoma ikapiga mule mama ali Mungu Baba. Nasikia ngoma inatokota mule, hatukatale lakini kwa ya kweli. Saidia batu. Mimi wanaingia wanashinda mule machumba maombi, lakini waongo, basherati. Mwingine wanamubana na bibi ya watu huku. Haleluya. Amen.
Amina.
Eh Bwana, tucheze mbele ya Mungu. Tukue na furahia Mungu wetu. Tusiende mu vitu vyenye sie kama vikwa. Haleluya.
Amen.
L'onction Nilikuwa nimetayarisha, mimi nawaza tutaenda kesho. Tutasema juu ya à partir ya mercredi tutaanzia ku namuna tatu, trois types d'onction. Kuko namuna tatu ya nini? Ya onction. Haleluya. Ile mercredi ya sasa onction yangu niko catégorie ya wapi? Sasa na onction yote ni tatu, lakini ndani ya moya. Sawa? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tunasema Mungu Baba, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nitasema kale ka correction kanaweza kutusaidia. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenye angali bébé spirituel wakati anamrudisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu anaweza ni batatu. Haleluya.
Amen.
Ala ni tatu ndani ya Ndani ya moja.
Ndani ya moja.
Haleluya. Bien-aimé du Seigneur. Tunamaliza, tutaendelesha mercredi.
Amen.
Lakini nataka sema, ewa, est-ce que uko na onction? Mama, uko na onction? Haleluya. Uko na onction? Mgonjwa wanamkuletea. Nasema malade, au nom de Jésus, itoke. Mnaona? Sie ba Kristo tunaogopaka kwa sababu onction tunakuwa saa zenye tunashindwa, hatuna. Banakuletea mgonjwa, wanasema eske naweza? Bakristo wetu bakuletea mgonjwa wanasema eske na si ba pasteur ndio banawezaka hivi? Mbona nao wanaenda kaomba tena vinashindikana? Nijua mimi kwa na imani sawa. Analeta mgonjwa mama nini? Hata banakwambia mtu ashakuwa moto moto, anza wewe na nini na kusema Mungu atafanya nini? Atamponyesha. Au nom de Jésus, yenye inatoka mtu mwenye ameshapokea onction, mwenye na roho. Tulitasema tu kwa kifupi ukarudia. Onction ya Mungu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Mtaangalia kioko wengine wa Sauli waliwapakaka mafuta. Tutawaonyesha apati mwa séminaire wa kwanza nani alipakaliwa mafuta na ilikuwa juu ya nini. Amen. Na mafuta ya bale ilibachunga kunini? Mafuta bafalme kama Daudi balikuwa na maréserve mtu mwamepakaliwa mafuta. Tutabafundisha attention na mtu mwamepakaliwa mafuta. Unamkutaka haiko mtesoro ndio unacheza na ule mtu iko na mafuta ya Mungu, attention.
Amen.
Na Daudi ndio alileta ile leçon ya kwanza kutuambia ke hawachezaki na mtu mwamepakaliwa mafuta. Même si Saul watu wanamuona alishachanganyikiwa, iko na mafuta. Haleluya. Sasa utofauti ya mafuta ya Saul na mafuta yetu ya leo. Haleluya.
Amen.
Mwenye na mafuta ya leo hataona mauti. Hataona mauti. Mwenye na mafuta hii nimekamata hapa, yenye inaishi, yenye inatembeaka, yenye inasemaka, hataona mauti. Ndio hii yenye inaishi, inatembea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kushoto uko nayo, unaenda kuume Ukaenda wapi?
Unayo.
Ukavuka Rwanda, unaenda Burundi, unaenda Uganda, Tanzania, Ulaya, Asia, unaenda kushamba, unaenda Mabeka, unaenda Toko, kama ndio nitaka wapi huku, unaenda Mungamba, uko nayo Mungamba, hata mshamba yako ya bakakao biko naona mafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha Mungu abariki neno lake.